Waziri wa ardhi katika serikali ya kaunti ya Mombasa Mohamed Hussein almaarufu Amadoo ametiwa nguvuni alasiri ya leo. Maafisa wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI wamesema Mohamed ametiwa nguvuni akihusishwa na kesi ya unyanyasaji wa mwanablog Bruce John. Akizungumza na wanahabari, afisa mkuu msimamizi wa wafanyikazi Daktari Noah Akala amesema Mohamed amekamatwa akiwa katika mkahawa mmoja jijini Mombasa, huku akikanusha ripoti kwamba waziri huyo alihusika katika utekaji nyara wa mwanablog huyo.
That Mohamed Hussein Mohamed is innocent of any of these allegations, and we look forward to proving our case in court. It's unfortunate that these individuals have resorted to abusing the criminal justice system to pursue their ends, but we believe that in our day in court, we will prove his innocence and the devil will be put to shame. And it is unfortunate that those who the governor defeated in 2022 are resorting to abuse of the security agencies to pursue their political agenda. We would urge them, rather than continuing in these nefarious schemes of trying to tarnish His Excellency the governor's name with no basis whatsoever, to prepare themselves to face the people in 2027, and the people will decide whether or not the governor is fit for leadership.
Kwa upande wake, mshauri wa masuala ya kisiasa katika afisi ya gavana wa Mombasa Mohamed Salim Mohamed ameshtumu idara ya usalama kwa kukiuka haki za waziri huyo.
Tunasema sheria ifuate haki zake. Sheria ya polisi kuna haki ya kufuata chochote kinachotaka kujua kubainika ili kiweze kutokea, na tusije kusemekana kesho ikawa mambo mengine haya na yale. Sababu mnamtaka, mmemchukua saa hizi, ako na barua ya kujilinda hadi kesho asubuhi, lakini mmevunja sheria ya kumshika hivyo hivyo. Ni kwamba mahakama haina nguvu ya kutosha kushinda polisi. Umemchukua, umempeleka pale na bado anamzuilia pale, na hatujajua kosa lake mpaka sasa ni nini.
Tayari watu wengine wanne walitiwa nguvuni hapo awali wakihusishwa na unyanyasaji wa mwanablog huyo, ikiwemo kumpiga na kumlawiti, na walifikishwa katika mahakama ya Shanzu na kukanusha mashtaka dhidi yao. Winnie Chitaka, Mizizi.